Ngoma inaanza kutuonyesha bidada mmoja anamwaga mama yake, anamwambia bi mkubwa, basi mimi ngoja nijiandae kwenda shuleni. Lakini bi mkubwa anamwambia kaa chini kwanza hapo mwanangu. Lakini mama, hivi kweli unaweza ukanilipia ada shule ambayo unasoma hii? Kwa kweli ningeendelea tu shule ya vidumu. Bi mkubwa anawaza, kisha namjibu anamwambia usijali, maana hata marehemu babako angekuwepo bado angekusomesha kwenye hiyo shule ambayo wewe unaikataa. Lakini mam, wewe huwezi ukanilipia. Mama anamwahidi kwamba kwa sasa atatafuta kazi, yeye asiwe na wasiwasi wowote ule. Usiwe na wasiwasi, wewe nenda shuleni kapige kitabu. Anambusu na anaenda zake shuleni. Mzigo unatupa huku shuleni, kuna mshikaji huyu anaitwa Somadina. Huyu mshikaji anaingia hapa, ndo mara yake ya kwanza kuingia kwenye hili darasa. Wanafunzi vicheko tu. Madamu wa leo akamwambia usijali, maana taarifa mwalimu mkuu anazo. Hawa dada wanacheka. Mwalimu anawakataza, jamani anaonekana kama ni kichaa. Ah, jamani kama kichaa. Oya, kaeni kimya, fungeni midomo yenu nyewe wanafunzi wa shenzi. Sikiliza Somadina, hebu nenda kakae kwenye kiti. Basi Somadina anaenda zake kukaa kwenye kiti huko, na kisha madam anaendelea na pindi. Baada ya kumaliza pindi, anawaambia wamuombe msamaha, waachane na masuala ya kumcheka huyo mshikaji. Basi wanafunzi wanamcheka vibaya mno, mara wanaanza kujipuliza, jamani ananuka, ananuka huyu. Basi wanafunzi wakana mtania, yani wanamcheka kishenzi, yani o o o o talalalala. Basi wakugonga madawati wanagonga, wakumchezea wanamchezea. Huyu mshikaji Somadina anaishi na baba yake, na kwenye picha hiyo ni mama yake marehemu. Sasa sijui nini kilimpata mama yake, na mshikaji anawaza sana juu ya mama yake. Ngome inatutupa siku nyingine huku shuleni, basi tunakutana na Jasmini na Clara. Basi hawa ni marafiki. Kwa nyuma akawa anapita mshikaji Somadina. Alivyomaliza kupita hapa, Jasmini inaonyesha amemtamani sana huyu mshikaji. Kisha Clara anasema, wewe unampendaje huyu kijana ambaye ananuka, kijana anavaa mavitambaa kichwani? Basi yeye Jasmini hakujali, akakimbia akaenda kumsimamisha. Hey, vipi? Wewe unaitwa nani kwanza? Mbona tujuani afu jue sisi ndo makonke wa hii shule. Oh, sikiliza. Unavaa hicho kinyago kwa sababu sura yako imeharibika au vipi? Niambie. Okay, yote na yote nikwambie tu, mimi naitwa Jasmini. Mshikaji akumjibu jibu lolote lile. Jasmini akawa naomba urafiki hapo. Mshikaji akamwambia, mimi sihitaji kuwa na rafiki kama wewe. Jamani, nipatie basi mkono wako. Huwezi amini, mshikaji akawa amempisha pale. Anaondoka huku kuna dada akamcheka. Anakuja kuwauliza, hivi yule mwanamke ni nani ambaye amenicheka? Wote wanamtazama, yani hawajui ni nani ambaye amemcheka. Basi mzigo unatupa huku shuleni tena, darasani tunaingia. Basi kuna mwamba mmoja mbabe wa shuleni akawa amekuja hapa kwa Somadina. Huyu mwamba akakatazwa na huyu Jasmini. Jasmini akasema, wasikiliza, huyo ni mtu wangu, niachie sawa. Na yeye Jasmini pia ni mbabe wa hii shule. Basi mshikaji kabidi tu akae baada ya mwalimu kuingia hapa. Mwalimu akauliza swali. Mshikaji huyu akanyosha. Akaambia, mwalimu, samani, hivi mimi kesho nataka nivae kinyago. Uvae kinyago kivipi? Anataka nivae kama huyu mwanafunzi ambaye amekuja hapa anavaa vinyago. Sikiliza, huyu amepewa ruhusa na mwalimu wa shule. Kwa hiyo kama vipi na wewe nenda kamombe ruhusa. Hilo limekenya, hilo liangalie limevimbiana mashavu. Mzigo unatupa huku nje. Basi hawa wanafunzi wenzake wakawa wanamkataza Jasmine asiwe na mazoea na mshikaji. Lakini wao basi hapa wakana discuss kuhusu mwalimu ameacha homework pale na test, yani amesema atakaye feli basi atapigwa. Basi wanamtuma huyu mshikaji ambaye anaenda kwa jina la Atrasi, na wanamtuma aende kwenye sehemu ambayo mwalimu anahifadhi matokeo na kisha ayabebe waje wayajaze kirahisi. Basi mshikaji leo hii hapa anakutana na Jasmini, basi anachukua kitabu cha mshikaji Somadina, lakini Somadina anamkatalia, anamwambia hapana. Lakini mshikaji Atlas akasema, oya, angalia sasa, mimi simuelewi huyu Jasmini, sijui ana shida gani. Basi mida mingi huku mwalimu akapata ripoti kwamba kuna mwanafunzi yuko kwenye ofisi yako. Basi mshikaji Atlas akawa amekuja kuiba matukio hapa, anaiba mtihani bwana. Wakati anaiba mwalimu akawa amemfuma hapo. Mshikaji akawa anamuomba msamaha. Teacher akacheka kishenzi akamwambia, wewe sikiliza. Sasa sikiliza, nakupeleka darasani nikuchape mpaka ukome. Basi akawa amemleta hapa darasani. Muda huo Somadina na ingia zake kama amepita. Ehe, wewe kwa nini unaiba mtihani? Niambie. Samani mwalimu, mimi nilikuwa nimetumwa na yule pale ambaye anaitwa Jasmine. Jasmine akasema, mwalimu, mimi sijamtuma huyo muongo huyo, anasingizia. Hapana, yule hawezi kukutuma. Mshikaji akasema, hapana, wewe muulize tu. Mwalimu akasema twende nikakupe adhabu. Basi mshikaji anaenda kupewa adhabu. Time mingi huyu Jasmine akawa amechukua kile kitabu na anaenda kumrudishia Somadina, anamwambia Somadina, chukua kitabu chako hicho hapo, lakini naomba tuwe marafiki tu tunasoma pamoja, maana mshikaji yani yupo mkimya tu. Basi upande wa pili huku kuna udada kumwitaga Chidela, basi akawa amejibu hapo, lakini kwa nini unamlazimisha mtu kama hataki urafiki, achane naye. Basi Jasmine akawa anaondoka kinyonge hapo, lakini hili limemkolea. Haya, mida mingi hapa basi mshikaji wa Atlas yeye amepewa adhabu, wao wanamcheka tu kamepewa adhabu, lakini sio kesi. Ulishindwa mwenye kuiba. Basi mshikaji Atlas anawalalamikia kinoma, anasema kwa nini mmenifanyia hivi, mmeniacha mimi nimepewa adhabu. Time hizo hizo basi kuna udada wa kumwitaga Chidela akawa anapita hapa. Basi Jasmine akawa amemuita akamwambia, wewe unaingilia vitu ambavyo havikuhusu. Sasa sikia, ni kweli au tukape adhabu? Tukapeni adhabu. Basi anataka kuondoka akavutwa. Basi hapa Chidela akasema jamani, nataka niwahi nyumbani kuna kazi. Lakini huyu Jasmine yeye akumsikiliza, akamwambia sikiliza, hapa utaokota takataka zote, hakikisha eneo hili linakuwa safi, huwezi ukatupanda kichwani, umesikia wewe? Basi yeye Jasmine ni mbabe kishenzi, basi anampatia hii lambo na anaambiwa kwamba azoe hapo. Oya, Nigeria hawajakataza lambo mpaka leo. Basi wao wanaondoka, wanamwacha hapa Chidela anaendelea kuzoa takataka. Basi mzigo unatupa huku nyumbani, tunakutana na mshikaji Somadina. Kumbe Somadina anaishi na babake ambaye ni mfalume. Basi Somadina anaulizwa kwa nini anapenda kuvaa kinyago shuleni. Mshikaji anasema hamna baba, napenda tu, ila mzee akamwambia hicho kinyago uachane nacho. Mshikaji akasema hamna baba, mimi napenda kuvaa hiki kinyago ili niweze kumpata mke bora. Basi baada ya masaa kadhaa mzee akawa amemwita mfanyakazi, maana hawezi kufanya kazi zote ndani humo, wafanyakazi wengine wa kiume hawawezi. Basi mshikaji anarudi zake kutoka shuleni, anakuja kuongea na mzee wake hapa. Mzee wake anamwambia nimemtafuta mfanyakazi ambaye ni kama mama yako, atasaidia kazi zote. Mshikaji anasema basi sawa, ngoja nikapumzike maana nimechoka. Mzigo unatupa huku. Basi tunakutana na huyu mtoto kumtaga Chidela. Mama yake anakuja huku anacheka. Mama, mbona leo una furaha? Niambie, una furaha kwa nini? Mama akamwambia kwamba yeye amepata kazi na kwa sasa ataendelea kumsomesha kwenye hiyo shule ya kitajiri. Basi yeye Chidela anafurahi kinoma noma kusikia mama yake amepata kazi na mama yake anampenda. Mama, umeweza kupata kazi? Basi anamuoa hapo. Anamwambia mama fresh. Mzigo unatupa huku shuleni. Basi yeye Chidela yuko busy anawahi shuleni. Lakini hapa anatokea Jasmine anamwambia wewe unajifanya unajua sana eh. Sasa sikiliza. Yule pale Somadina ni wa kwangu, kaa naye mbali sawa. Angalia macho yako hayo. Lakini yeye Chidela anaambiwa kwamba basi notes zote ataweza kuziandika na anamkabidhi hizi daftari zao. Anaambiwa kwamba make sure daftari unajaza notes za watu watatu. Basi nyumbani huko kwa chief, basi tunakutana na bi mkubwa ambaye ni mamake na Chidela. Tayari kazi ameshaanza. Anamwambia chifu, najua tu hujafanya usafi muda mrefu. Chifu akasema tangia mke wangu amefariki hiki chumba hakuna mtu yoyote alishawahi kuingia. Basi chifu ni kama anamtamani sana huyu mamake na Chidela. Basi mamake na Chidela anamwahidi mfalme kwamba yeye atafanya kazi kwa uangalifu zaidi. Basi anamwambia asiwe na wasiwasi, yeye aende akapumzike tu. Basi chifu anaondoka zake, na hapa bi mkubwa anaendelea kumsisitiza tu kwamba yeye atafanya usafi. Basi bi mkubwa wakati anafanya usafi akazikuta hizi nguo kwenye chumba cha pili hapa. Sasa anashangaa hizi nguo kama uniform za mwanangu. Sasa nakumbuka mwanae na yeye anasoma kwenye hiyo shule. Basi mzigo unatupa huku shuleni, tunakutana na huyu Jasmine anaendelea kumtesa Chidela na anamwambia nenda kaninunulie pipi kwa hela yako. Hapa bidada anagundua kwamba mshikaji Somadina anaingia, akajifanya kama ndo anampa pesa. Anambia hiyo pesa itakusaidia wewe nenda tu. Yaani anajifanya ni mwema mbele ya mshikaji Somadina, na kisha bidada anaondoka zake. Jasmine anakuja kuongea na hapa na Somadina, anamwambia Somadina, sikiliza, nahitaji tuwe marafiki. Somadina yeye anakataa, anamwambia hapana. Mzigo unatupa huku nje. Hapa Clara anamwambia kwa nini Jasmine wewe unakuwa na ukaribu na Somadina ambaye sisi hatumtaki? Jasmine akadai kwamba yeye anampenda sana Somadina, kwa hiyo wamwache kabisa. Somadina yuko ndani ya moyo wake. Atlas anachukia kishenzi, anamwambia lakini sio poa. Sasa sikiliza, sisi tumeungana na sisi ni marafiki, lakini kwa sasa wewe unataka kuwa marafiki na yule mvaa vinyago. Time mingi basi ya kupita Jasmine anakuja kuzungumza na Somadina. Somadina anamkataza, anamwambia wewe sikiliza, mimi sitaki kabisa kuwa ukaribu na wewe. Basi anakuja hapa Atlas anakuja kumuita Jasmine, anamwambia twende tukazungumze pembeni. Jasmine anamwambia hey, zungumza. Mshikaji anasema sikiliza, sasa mimi huyu mshikaji nitaenda kumfanyia kitendo kibaya, wewe unajifanya hutaki. Basi leo huku shuleni hapa darasani tunakutana na mwalimu ambaye amekuja kutoa matokeo na anasema kwamba leo ninakabidhi pesa kwa mtu aliyeshinda.
Basi aliyeshinda alikuwa ni Somadina. Somadina zile pesa kazikataa. Mwalimu akasema kwa hizi pesa nizipeleke wapi? Somadina akasema hizi pesa zipeleke kwa Chidela. Basi Chidela anaenda kukabidhiwa pesa ise. Wanafunzi wanapiga makofi na mwalimu anamwambia hongera, ameweza kukabidhiwa hizo pesa. Basi mida mingi ya kurudi, Clara na wenzake akina Jasmine wanamuinda huyu Chidela. Chidela anakimbia. Time mingi hapa basi tunakutana na Jasmine. Jasmine anakuja kumsimamisha mshikaji Somadina na anamkataza, anamwambia kitendo ulichokifanya sio kizuri. Somadina anamwambia hata kama hayakuhusu, mimi ndo nimempatia pesa, zile pesa sizitaki. Jasmine akadai kwamba basi kama vipi wasindikizane hadi nyumbani, ila mshikaji hapa Somadina akakataa, akamwambia wewe rudi mwenyewe. Lakini Jasmine akaendelea kumbembeleza mshikaji hapo. Da, anagundua kwamba mshikaji anaondoka zake. Mida mingi huku darasani amebaki peke yake Chidela anajisomea bwana siku ya leo. Sasa kuna ujumbe akawa anauandika hapa kwa sababu amegundua kwamba mshikaji Somadina leo anavamiwa. Basi akaandika ujumbe huu na baada ya kumaliza na uweka kwenye dawati kwa Somadina. Basi dirishani Somadina akaweza kuchungulia kwamba kuna kitu kinawekwa kwenye begi lake. Ni nani? Ni Chidela. Basi Chidela amemaliza anaondoka zake. Sasa mshikaji akuusoma ule ujumbe, yeye akawa anaondoka zake. Upande wa pili mshikaji Atlas yuko na washikaji zake ambao ni wababe, na akasema oya, njia hii ndo anapitaga. Sasa lazima tumuoneshe, sawa? Mimi nahakikisha nimemvua kile kinyago ili kama ana makovu basi tumzalilishe mbele ya darasa. Basi Atlas anachungulia kama kuna mbea. Oya, mshikaji mwenyewe ndio huyo hapo. Oya, sasa sikilizeni. Kamshikaji ndo kanaomba msamaha. Mshikaji akawa anaomba msamaha. Oya, mimi sihitaji ugomvi. Eti kanaomba msamaha, kahitaji ugomvi. Oya, uhitaji ugomvi, hebu vua hicho kinyago eh. Umesikia eh? Alafu mimi naitwa Atlas. Unajua hadi jina langu eh. Oya, sikiliza, vua hicho kinyago eh, mpuuzi wewe. Time mingi basi unaambiwa kwamba kuna mlinzi akaja akamsaidia hapa. Mshikaji Somadina anagundua kwamba ni huyu bidada Chidela ndo amekuja kumsaidia. Basi anakuja kumuomba kumshukuru, lakini yeye Chidela anaondoka zake. Mshikaji anamsimamisha na anamwambia nashukuru, maana bila wewe huenda ningefanyiwa kitendo kibaya. Lakini hapa Chidela anamwambia uwe makini, nilikuandikia kibarua lakini ukikisoma. Basi huku nyumbani tunakutana na mfalme. Mfalme anamwambia mwanangu, hakikisha unasoma kwa bidii sawa lakini hakikisha unapata mke bora. Basi kumbe mshikaji ameenda shuleni kwa ajili ya kutafuta mwanamke bora. Time mingi hapa basi bi mkubwa anakuja kumwambia kwamba tafadhali kula chakula ndipo uende shuleni. Lakini mshikaji Somadina inaonekana na maadili mema, anamwambia mama, hiki chakula nitakuja kula nikitoka shuleni, ngoja niwahi kwanza vipindi shuleni. Japo mshikaji kwao wana kila kitu, lakini anazingatia sana elimu vibaya mno. Na hapa bi mkubwa anamwahidi kwamba akirudi huko basi atamtafutia zawadi kali sana. Basi bi mkubwa anakuja kumshukuru sana mfalme hapa na anamwambia mfalme wangu, kweli una mtoto mzuri na ana nidhamu. Mfalme anasema sawa. Basi yeye mama anaondoka zake, anamwambia wiki hii atamleta binti yake. Basi mfalme anakubali na anamwambia da, hongera sana bi mkubwa. Upande wa pili huku sasa shuleni mzigo unatutupa. Huku Jasmine anakuja kushuhudia Chidela pamoja na Somadina wana ukaribu. Basi yeye anaumia ile mbaya kwa sababu anampendaga huyu mshikaji Somadina, ila tu tabia zake ndo zinamfanya Somadina simpende. Hawa wawili wanadiscuss hapa, basi wao wanakuwa marafiki, huwezi kuamini yani. Muda mwingi wao wanatumia kudiscuss masomo na kupiga stori za hapa na pale, lakini yeye Jasmine anaumia ile mbaya. Basi leo hii hapa Chidela anatoka zake hapa anakutana na genge fulani hivi la wahalifu. Hawa wahalifu wapo wana discuss jinsi ya kumpindua ufalme. Basi Chidela anashuhudia kila kitu aisee. Oya, hawa wazee wanafanya kazi kwenye ufalme wa kina Somadina kule, na hawa ndo waliohusika na kifo cha mamake na Somadina. Haya basi, baada ya kugundua hili, yeye anajipisha zake, anaondoka zake, anarudi zake nyumbani akiwa anafagia hapa. Bi mkubwa anakuja hapa. Basi bi mkubwa anamwambia inatakiwa uende ambako mimi nafanya kazi ukanisaidie weekend ya leo, au unasemaje mwanangu? Lakini mtoto akamwambia mimi niko busy na masomo, sitoweza kuja huko. Sawa mama. Haya, mida mingi hii basi tunakutana na Jasmine kwa sababu ana wivu, akaja moja kwa moja nyumbani kwa kina Chidela, anakuja kugonga mlango hapa. Odi, anakuja bi mkubwa, aambia we mama, wewe ndo mamake na Chidela? Kama ni mamake na Chidela mwambie akae mbali na mpenzi wangu. Mamake na Chidela akasema mimi mtoto wangu ana mpenzi, ana mpenzi, muulize vizuri, anatembea na mpenzi wangu. Wewe unazungumza nini? Hebu sikiliza. Mimi hapa najua kabisa mtoto wangu hana hayo mambo, sawa? Kwa hiyo ondoka, utakuwa umekosea. Sijakosea, mtoto wako wewe ni malaya, tena malaya mkubwa. Kisha Jasmine anaondoka zake. Bi mkubwa anashangaa, vipi?
Inakuwaje? Basi bi mkubwa anakuja kuzungumza na mtoto wake hapa Chidela. Chidela yuko zake hapa, anamwambia mama, nini unalia? Mama analia kwa sababu ameambiwa kwamba mtoto wake ni malaya. Akasema wewe ni malaya, achana kabisa na wachumba wa watu shuleni. Chidela anashangaa, au wakina nani hao mama? Mama akasema kuna mwanafunzi amekuja kulalamika hapa. Basi yeye anamtuliza. Haya, mida mingi hapa mshikaji amemzoea huyo hapo Chidela, na Chidela amekatazwa na wanafunzi wakabaki wanashangaa hapa. Lakini yeye Chidela akasema mimi sitaki kuwa mahusiano na mtu yeyote, afu wewe ni mpenzi wa mtu, mimi sitaki nigombane na watu kwenye hii shule, sawa? Mimi sikutaki bwana. Mtu gani wewe? Mimi sitaki. Basi mshikaji wakati anakatazwa hapo, yeye akadai kwamba anampenda sana, akasema I love you Chidela. Wanafunzi wanashangaa tu, mvaa kinyago anampendaje? Mshikaji kuvua kinyago ni bonge la handsome. Wadada wao jamani, Jasmine alidata kishenzi yani. Kila mmoja aliyemuona hapo mshikaji alitokea kuvutiwa naye, lakini walimu na wenyewe akabaki anashangaa. Mshikaji akawa anabembeleza hapo, naomba nikuoe, sawa, mimi ni mtoto wa mfalme. Basi wote wanashangaa, hey, ni mtoto wa mfalme? Hadi walimu wanashangaa. Oya, sasa kumbuka huyu alikatazwa. Chidela yeye anaondoka zake, anamwacha mshikaji hapo akiwa anaangaliwa na wanafunzi wenzake. Wanafunzi wanasema jamani, so ungenipenda mimi? Ah, jamani mtoto, ah, si jamani mzuri. Basi mshikaji yeye anakuja kuzungumza na mama yake na Chidela. Mama yake na Chidela simu inaita. Huu na yeye vipi ananipigia simu sasa hivi? Ah, pokea tu mama. Basi mama anaipokea simu, alikuwa ni mtoto wake Chidela. Basi Chidela yeye analalamika kinoma. Mama anauliza, "Hey, nini?" Chidela anasema mama, mimi siko sawa. Basi mama akasema nakuja sasa hivi mwanangu. Basi shuleni huko kuna kitu kimetokea siku ya leo. Haya, nakuja sasa hivi. Mshikaji akamwambia, usijali mama. Nini kimetokea? Mama anasema mtoto wangu hayuko sawa, ngoja niende kwanza nyumbani. Basi mshikaji anamwambia ngoja nikupeleke na gari. Yeye mshikaji anaamua kumsindikiza mama mpaka nyumbani kwake na anamwambia ngoja nikupeleke. Basi mama anafika huko anauliza, wewe nini shida? Nini unalia? Basi yeye analia anasema kuna kitu kimetokea shuleni sijakipenda. Mama anasema wewe sasa hivi ni mkubwa, inatakiwa uwe makini. Mama, mimi nakuwa makini, lakini kuna kitu kimetokea shuleni sijakipenda. Kuna mwanafunzi amenitongoza na anataka kunioa. Muda huo mshikaji akawa ameingia hapa, mshikaji akumwitaga Somadina. Somadina anashtuka anamuita Chidela, wewe unafahamiana na huyu au inakuwaje? Mshikaji anakaa chini na anamwambia mama yake kwamba mwanamke ambaye nampenda kule shuleni ndio huyo hapa. Mama anakuja kushtuka, kumbe unampenda mwanangu? Ndio mama, mimi nampenda mwanao na nahitaji nifunge naye ndoa, lakini tukimaliza masomo. Sitomuahirisha asisome, nitasubiri mpaka amalize shule ndipo nitakapomuoa. Mama ikabidi awapisha wawili waweze kuzungumza vizuri. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unazungumza, huyu ndio huyu. Basi mama akawapisha wawili akamwambia ngojeni wapishe. Mshikaji akasema nitashukuru sana mama. Da aisee, tuambie huu mzigo umeonaje? Tela story wako naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Basi hapa na yeye pia HDL akasema anamfahamiana naye. Basi mshikaji akawa anamuomba msamaha hapo na akamwambia kwamba nitakiwa nikakutambulishe nyumbani kwetu. Lakini hapa Clara akasema lakini mimi naogopa. Chidela akawa amekataa hapa, akasema mimi sitaki kwenda huko nyumbani kwenu. Aisee, mshikaji akawa amembembeleza kinoma, akamwambia tafadhali, hebu twende nyumbani kakutambulishe. Tayari mimi nimetokea kukupenda. Yaani haijalishi kwa hali gani mimi nataka nikuoe. Eti basi mida ya shuleni madam akawa anaambia aisee, next time around corner mtihani unakuja, hakikisheni mnajisomea maana mtihani wa mwisho unakuja wa taifa. Basi yeye hapa Jasmine anakuja kupiga goti, anatamani aolewe na mshikaji Somadina. Anamwambia tafadhali, tukimaliza tu mitihani nataka unioe. Basi mwalimu anawaahidi kwamba kwenye mtihani atakaye feli basi ataachishwa shule. Haya, hawa wameshamaliza shule. Oya, sasa leo mshikaji amekuja kumtambulisha hapa Clara, nani huyu bidada wa kumwitaga Chidela hapa nyumbani kwao. Basi anakuja kutambulishwa hapo, chifu anauliza huyu ni nani? Mshikaji akasema baba, huyu ni mwanamke ambaye nataka nimuoe na tumemaliza naye shule moja, anaitwa Chidela. Mzee anashangaa, he? Basi anamwambia Chidela, huyu ni babangu, ni mfalme na wewe nataka uwe malikia. Mzee anakuja kumind hapa, haiwezekani. Yaani wewe uje uoe mtoto wa kimaskini? Vipi mwanangu, nataka uoe watoto wa kimaskini? Basi yeye mzee anawafukuza hawa, anawaambia ondokeni. Lakini mshikaji anakuja kuzungumza na mzee wake. Mzee ana mind, anamwambia hapana, haiwezekani. Mzee sikiliza, mimi nimetokea kumpenda, tafadhali. Mzee anasema hata kama umetokea kumpenda, mimi siwezi kukubali wewe ukamuoa maskini. Tafuta mwanamke wa kitajiri, sawa?
Umesikia mtoto wangu? Lakini mshikaji ana mind kishenzi, yani mzee alichoamua kukifanya ni kitu kibaya, kunyanyapaa watu wengine ambao wana hali ya chini. Huu mshikaji alipigwa na kitu kizito aisi, akasema baba, lakini mimi nampenda Chidela, hakuna mwanamke yoyote ambaye nampenda zaidi yake yeye. Mimi nimetokea kumpenda. Umesikia baba? Yani mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya Chidela. Mzee anashangaa tu. Basi huku chumbani wao wamefukuzwa na mfalme. Mshikaji anakuja kumwambia mamake kwamba anampenda sana Chidela. Lakini hapa bi mkubwa anasema, umemsikia babako, yeye hataki kabisa umuoe mwanangu, kwa hiyo tunaomba tuondoke. Lakini mshikaji anakataa, ila mama anasema inatakiwa nitii wito wa mfalme kwa sababu mfalme ndo ametoa maagizo mwanangu. Kwa hiyo tuache tuondoke tu na umaskini wetu. Maskini ya Mungu, mshikaji anaikosa penzi kwa Chidela na anamwahidi, anamwambia hata kama utaondoka hapa basi mimi nitahakikisha nafunga ndoa na wewe. Lakini hapa mama anakuja kujaribu kuzungumza na mfalme kumbembeleza. Mfalme akamfukuza akamwambia ondoka tu. Mfalme akasema sawa, mimi naondoka hapa kwako, lakini ulichoamua ukifanya sio kitu kizuri. Wale ni watoto wanapendana, sawa, usiingilie mapenzi ya mtoto wako. Basi mama anaongea kwa uchungu hapa kwa sababu anamwelewa sana Somadina kwamba ana roho mbaya. Basi mfalme yeye akamfukuza pamoja na mtoto wake na akarudi hapa akasema, sikiliza, mimi naondoka na mtoto wangu na kitu chochote kitakachomkuta mtoto wangu basi wewe mfalme ndio utakayehusika. Mama akaondoka na mtoto wake kwa mbwembwe vibaya mno. Haya, siku zikawa zimepita kidogo, basi leo kuna ujumbe ukawa umeletwa na mlinzi hapa. Mfalme akamwita mtoto wake akamwambia, wewe umemaliza shule unajua Kifaransa? Haya, soma Kifaransa hicho kimeandikwa hapo. Basi mshikaji Somadina anaanza kusoma ile barua. Sasa hii barua imetoka kwa nani hawajui. Basi mshikaji akavuta pumzi kuisoma ile barua. Sasa ile barua inaeleza kwamba kwenye ufalme kuna mapinduzi yanakuja. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuja kupindua ufalme. Mzee anakuja kushtuka na anauliza, hii barua imetokana kwa nini? Basi mshikaji anasema mimi najua aliyeandika hii barua ni Chidela. Basi mfalme anamtuma prince akamuite Chidela aje atoe ushahidi zaidi, ni nani anataka kupindua ufalme. Mshikaji anakuja kugonga mlango huku, hey, odi jamani, mimi naitwa Prince Somadina, naombeni mnifungulie mlango. Basi baada ya muda kidogo kupita, bi mkubwa anakuja kumfungulia mlango. Oh jamani, mwanangu Somadina, vipi, niambie mwanangu, he, kuna shida gani? Mshikaji akasema kwamba hapa kuna shida, mfalme anamhitaji mtoto wako. Basi mama akamuita, wewe Chidela njoo mara moja hapa. Chidela anakuja hapa, anashangaa kumuona mshikaji Somadina. Mshikaji anasema mimi wala sitaki mapenzi wala sitaki nini, ila umeitwa na mfalme. Basi Chidela na mamake wanakuja kwa mfalme. Mfalme anaeleza, anasema naomba uniambie, mtu uliye niambie anataka kupindua, wewe ukimuona utamjua? Bidada akasema kwenye walinzi wako ukiwaita wote, kama atakuwepo yoyote yule ambaye anataka kupindua ufalme, mimi nitamjua. Nitamjua kabisa. Mama anasema kweli? Basi wote wanaitwa kwenye ufalme hapa. Ah, mfalme tumekuja hapa. He, kuna shida gani umetuita hapa? Sasa sikiliza mfalme, tuambie kuna shida gani? Basi wote wakawa yani wanajibembeleza hapo, lakini huwezi kuamini. Mfalme akasema kuna mtu ambaye alimuoa mke wangu na nyie ndo miongoni, na kuna shahidi yuko hapa mbele. Haya, wote wanasema hapana, sisi hatujamuoa. Hamjamuoa eh? Lakini mzee akasema sio mimi, aliyemuoa mke wako ni huyu hapa. Mzungumze, ni yuko wapi? Msipozungumza wote naenda kukata vichwa. Wote wakawa wanajingatangata hapo. Akasema mfalme, mimi sio mimi. Ni huyu hapo rafiki yangu ndio aliyemuoa mke wako. Mzee akasema mbona nisaliti wakati tulikuwa wote? Hapana, mimi wala sikuwa na wewe. Basi jamaa anagundua kwamba hawa wote wazee wa ufalme ndio walimuua mama yake ili walisi ufalme. Basi pongezi sana zinaenda kwa bidada Chidela hapa. Kisha mama anapiga goti kumwomba msamaha. Mfalme anasema sikiliza, pia na wewe nataka uwe mke wangu, hebu simama juu, sawa? Basi mama anatabasamu, wewe mama aamini kwamba anaenda kuwa malikia ise. Oya. Kisha mzee anakubali kufungisha hii harusi. Basi tunaambiwa harusi ya kimila inapita hapa. Mshikaji anakuja kufungishwa harusi hapa, anasema hakikisheni mnapoenda kuishi huko mkawe wenye maadili mema, sawa? Basi mama yeye ndo amekuwa shahidi tena, mwanangu na ukabidhi hii chombo, hakikisha unailinda. Basi unaambiwa siku ya leo ilikuwa ni siku ya mwisho. Basi wao wakaja huku shuleni, aisee, huwezi kuamini, yani mpaka wanafunzi hawaamini aisee. Hawa walimaliza darasa, sasa sijui inakuwaje tena wamekuja huku shuleni. Mshikaji ameamua kuja na huyu manzi huku shuleni, huwezi kuamini mzee baba. Basi kila mwanafunzi anayemuona hapa Somadina basi anabaki anashangaa tu. Oya, huu ndo unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Tera Story inaitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. In case mwanetu kama bado hujabonyeza alama iliyoandikwa subscribe, Bado hujachelewa, ni wakati wako kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia mkubwa wa hii filamu zetu. Oya, mimi sina cha ziada, nikwambie tu dondosha komenti yako, unatutazama ukiwa wapi? Sina cha ziada, niseme tu bye bye.